Matokeo.
Asante.
Vipi, unaendeleaje?
Kama mnavyoona hali ya hewa yenyewe unavyoiona, naendelea vizuri kidogo, sio sana, kidogo.
Kapu la magoli leo limetokaje na goli moja kweli?
Kikubwa kapu lisitoke patupu, lakini hatujalizishwa na kiwango cha timu yetu jinsi ilivyocheza kwa siku ya leo, ila tunaendelea kuvumilia uongozi. Inapofika mahara tutauchoka. Tunavumilia kwa sababu ametuletea kocha mpya. Sawa, ngoja tusubiri performance za kocha mpya, zeni tutaulaumu uongozi. Kwa sasa hivi acha tuyateseke, acha yatuumize, lakini ngoja tunasubiri performance za kocha waliotuletea. Tutakapoona performance za kocha haziko sawa, tutavaa uongozi juu. Tutajivaa mangozi ya chui, ndani tunajua tuna nini. Tutaruka nao sahani moja, wakimwaga ugali tunamwaga mboga. Hatutokuja uwanjani. Tuone klabu isipokuwa na mashabiki inakuwa ipo design gani, na tuna uwezo wa kuhamasisha mashabiki wasije uwanjani. Sawa. Acha tusubirie maamuzi ya kocha. Acha tusubiri performance ya kocha. Tutakuwa na mengi ya kuongea.
Ndio, nyumbani mmeshinda tayari 1-1. Unafikiri ugenini itakuwa rahisi?
Ugenini huwezi jua, huu ni mchezo. Sawa, huu ni mchezo, hata wao na performance yao na sisi tuna performance yetu. Tumecheza vizuri na wao wamecheza vizuri. Sema tumekutana na mbovu mwenzetu na sio wabovu, tumekutana na wabovu wenzetu, tumecheza mpira huo, basi tulichokambulia ndio hicho. Pipa na mfuniko tumekutana, basi hiyo ni haki yetu kupata matokeo basi. Hatuwezi kulaumu sana kwa sababu bado timu yetu inazidi kujitengeneza. Ndio nachokwambia, acha subiri maamuzi ya kocha, hata tuangalie kocha aliyekuja atatuambia nini wachezaji, ataongea nini na benchi la ufundi, benchi la ufundi litaamua nini kupitia matatizo tuliyopitia haya. Tunasubiri kwanza kocha azungumze.
Mbali na kupata matokeo haya ya moja leo, 1-1, unafikiri kikosi kwa performance ile kitaendelea kuwa vile au kitaimarika baada ya kuona kocha amefika?
Na imani timu yangu itaimarika vizuri. Timu yangu itaimarika vizuri.
Kocha umemuona lakini
Kocha nimemuona, ni kocha ambaye ni mzoefu wa mashindano na mzoefu wa kufundisha mpira. Anaujua vizuri mpira wa Afrika. Sio kama haujui mpira, anaujua vizuri, ila tusubiri tu kocha atakuja na performance gani na atakuja na mbinu gani za kuhakikisha timu yake, ajue kabisa timu hii nimeipokea ipo kwenye matatizo haya na haya na haya, ajue jinsi gani atakabili ya matatizo ili wana Simba turudi sehemu zetu za furaha. Hii sio Simba Sport ambayo inahitajika. Sawa, Simba Sport tumezoea vibe kila kona, kila sehemu tunatamba. Hata tukipoteza mechi moja, mechi inayofuata lazima tuvimbe, tutambe na tutambe kweli kweli, sio masiara, tunavimba kweli kweli. Mechi ya juzi tumecheza na Namungo hapo. Sawa, umeona hilo kalandinga? Hilo lilijaa mashabiki wa Simba Sport Club. Hilo hapo lilijaa mashabiki wa Simba Sport Club waliokuja na mabango wanalalamika kuhusu uongozi, wanalalamika kuhusu wachezaji. Ukikutwa tu na bango lolote walikuwa na ukamata wanakutia kwenye kalandinga hilo. Karibia mashabiki wa Simba 30 walijaa hilo kwenye kalandinga mpaka game ya Namungo inaisha. Tumevumilia, tumenyamaza kimya. Walikuja kimya, tukanyamazia kimya kabisa, tunasubiri. Acha tuangalie kocha walimleta.
Lakini unafikiri kocha atakuwa na advantage kubwa sana kubadilisha kikosi hiki?
Kila kocha anakuwa na advantage yake, anakuwa na performance zake, anajua yeye ni mitego yake ni ipi na mchezo wake ni ipi. Akikwambia mtu fulani kwenye formula yangu hawezi, basi hawezi. Yeye ndo anajua wachezaji gani awatumie. Mimi siwezi kujua, acha tusubiri pale atapokabidhiwa timu.
Lakini mmekuwa kila mkianza mashindano ya klabu bingwa ndio mnaleta kocha mpya. Hii wewe kwako unaona imekaaje?
Hilo ni swala la viongozi wenyewe, wao ndo wanajua wanachokifanya kwa sababu kama shabiki mimi kazi yangu nafasi ya 12 tu kushangilia na kuangalia makosa madogo madogo tu.
Kama shabiki umelipokea vipi?
Wanaponiuzi kweli nalalamika kama hivi, lakini masuala ya viongozi kuteua makocha hao ni wao wenyewe. Yeah.
Swala kwa upande wa kocha, lakini upande wa timu kufanya vibaya hilo ni swala.
Timu kufanya vibaya ni swala la benchi la ufundi. Kwa nini waongee na wachezaji wao? Wachezaji wao hawajui umuhimu wa timu yao, hawajui matokeo ambayo unapata. Wanajua kabisa mashabiki tunaumia, wanajua hasa ambayo tunapitia mashabiki, sio kama hawajui, wanaona. Ndio maana hata wakati wanatoka hapo wanawazomea, kwa sababu wanajua wanafanya makosa na wanajua kama hawachezi kwa kujituma, watueleze shida nini. Usema kweli hawezi kusema shida pasipo kuwakandakanda na maneno mabovu mabovu, hawezi kusema shida. Au tuanze kuvamia nyumba baada ya nyumba ya kiongozi yoyote, labda yeye ndo ataanza tunamfinya kweli kweli, teka popote. Kuna baadhi ya viongozi tupo nao na tunafanya nao kazi, wana malori yao, wana magari yao, na tupo na tuwezo wa kuwafinya kimya kimya tunao. Sisi mashabiki uwezo wa kuwafinya kimya kimya tunao. Hilo tunawaachia tu, tunanyamaza tu kimya. Ila akiendelea na tabia hii wataiona nguvu ya mashabiki kwa vipi.
Lakini ndani ya dakika 60 nadhani mlikuwa mmemiliki sana ule mchezo, lakini baada ya hapo, baada nao kufanya sabu, mmeonekana kudrop kwa aina fulani.
Sasa mpinzani wetu naye kama alivyomuona, mpinzani wetu naye katusoma mchezo wetu, kajua huyu mchezaji wangu timu pinzani naocheza nao inacheza vipi, kausoma mchezo wetu. Basi tunashukuru matokeo tuliyopata, tunashukuru. Bado michezo ni mingi sana. Kwa sasa hivi hatuwezi kulalamika chochote. Ila tunacholalamika wajitahidi wajue muhimu wa vitu ambavyo wanavifanya. Wanafanya makosa makubwa sana.
Mpaka sasa kiwango cha Ayubu unakionaje?
Ayubu kila mechi anavyozidi kucheza anazidi kurecover. Ni Ayubu yule ambaye tunamjua sisi kipindi cha mashindano ya Chani. Ayubu huyu hapa ndo tunamuona.
Lakini leo tunaona Chemaroni amecheza nadhani kiungo katikati.
Namba 6.
Ehe, unasema namba 6 ya leo umeionaje?
Namba 6. Saluti sana kwake Shim Maloni. Tunaweza tukavunja ule ukuta.
Sio ukuta
Wa Yeriko, tunaweza tukavunja ukuta wa Yeriko tukaupandisha juu pale. Ukawa ukuta ule wa Magufuli ule. Sawa, mpakani ule. Ukawa ukuta wa Magufuli ule. Bwana namba 6 leo amesimama vizuri sana na kiendelea hivi tutamsimamisha pale pale namba 6.
tena. Ukuta Yeriko tena itakuwa Kennedy Juma anabaki.
Tunaupandisha juu. Kennedy Juma anaweza kabaki pale.
Lakini leo umeonaje pia Kennedy?
Bwana Kennedy Juma yani toka hata Inonga kipindi kila amepata injury Inonga, hatukuona pengo lolote. Kennedy Juma ni beki mzuri, hana tatizo lolote, ni mchezaji mzuri na anacheza vizuri.
Mashabiki wengi mmekuwa mkipiga kelele kwa ngoma, anacheza kitozi, anafanyeje? Na leo tunaona kama mwendelezo ule, au wewe umeona vipi leo?
So kama tunapiga kelele kwa ngoma, hapana. Yaani mtu ambaye tunampigia kelele siku zote ni mchezaji kutoka Cameroon, Onana. Sawa? Yule Somba Onana, kusema ukweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Kwangu mimi yule hajanivutia. Kwangu anacheza mpira wa kibisho, anacheza mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Kwa level hizi hatuhitaji tena mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Tunahitaji mpira ule wa kazi kazi kweli.
Vipi kuhusu kiwango cha Saido Ntibazonkiza?
Saido mwenyewe kiwango chake unakiona. Kiwango cha Saido mwenyewe unakiona. Hana kiwango kibovu, anacheza vizuri. Yaani mpira wake uko vizuri.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilaumu kwamba Saido hastahili kumaliza dakika 90.
Majirani.